Kwa sababu sasa tunaimarisha mifumo ambapo ushahidi utapatikana, utafungwa. Maisha yako yawe mazuri, inategemea we mwenyewe unaishije huku duniani. Na niseme tunaona wakatili wote wanaokatili wenzao kila siku wanakamatwa. Mimi sielewi kwa nini mtu unapanga ukatili. Upange kabisa, ujue kabisa kwamba wewe sehemu yako ya kwenda kuishi mahala sahihi itakuwa ni magerezani. Sasa kwa nini uzaliwe duniani alafu mwisho wa siku uende ukaishi magerezani? Hilo sio jambo jema. Viongozi wa dini mbalimbali pamoja na wananchi, watu wazima mlioko kwenye jamii, tuseme na jamii zetu, mambo ya kupanga ukatili hayana tija. Hakuna mkatili aliyefanya ukatili akaacha kufikiwa na mkono wa sheria. Tuliokoa ukatili mmoja kule Manyara, alisema mimi hapa msipokuja kuniona nakaribia kuua mtu. Nikasema rafiki, kwa nini uue mtu? Subiri, usiue mtu. Tukatuma afisa ustawi wa jamii, wakaenda wakayamaliza, maisha akarejea kama kawaida, wakabaki kuwa na furaha. Kwa hiyo usibebe uchungu ukawa nao peke yako mule ndani, alafu ukakuzidia ukachukua mambo ya ukatili. Hapana, toa taarifa, fahamu kwamba yuko mtu mmoja anaweza kubeba uchungu wako, ukaiona dunia mpya, ukaona maisha mapya, ukaacha kutumia maisha uliyopewa na Mwenyezi Mungu kwenda kuishi kwenye magereza au ukajikatili wewe mwenyewe. Hayo mawazo yamepitwa na wakati, iwe aibu. Hakuna jambo duniani ambalo halina suluhu chini ya jua. Ni wewe mwenyewe umeamua kufunga mkataba na ibilisi na shetani ujivike ukatili. Sio sawa. Jibariki mwenyewe, wengine watakubariki. Asante sana.
Hapa kesi ambazo zinaripotiwa zaidi ni masuala ya ubakaji, kulawiti na shambulio la aibu. Nikisema shambulio la aibu, mtu kutomasa ni shambulio la aibu, kukonyeza ni shambulio la aibu, tunajua. Kwa hiyo ni kesi ambazo zinaripotiwa sana. Kuingizwa watoto, unakuta wanaingizwa vidole sehemu zao za siri, hizo ni shambulio la aibu. Hizo ndo kesi ambazo zinaripotiwa sana. Kwenye upande wa takwimu tuna kesi kama upande wa ukatili wa kingono tuna kesi 85 ambao tunazipata ndani ya mwezi mmoja. Kesi 85. Unaona ni kesi ni nyingi, ni tofauti na sehemu zingine.
Katika siku ya wanawake duniani tarehe 8, najua leo tumeanza rasmi, na kama ambavyo tumemsikia waziri wetu amezungumza vizuri, akitoa maelekezo vizuri, wote tujitokeze kuhesabiwa. Lakini pia mwezi huu ni fursa kwetu, hasa kwa wanawake, kujiunga na majukwaa mbalimbali haya ambayo yameanzishwa na Rais, majukwaa ya kizazi cha usawa, lakini pia kuangalia fursa zilizopo na tuwe mstari wa mbele kama wanawake kuhakikisha kwamba tunashiriki katika hizi fursa, tunachangia, lakini pia tunaleta mabadiliko katika nchi.